Hizi habari hizi umeletewa.
Naam, ni saa 10 alasiri majira ni Afrika Mashariki. Hujambo kwenye habari, karibu kwenye habari za sasa. Jina langu ni Joseph Chengo na baadhi ya taarifa ambazo tumekuandalia ni kwamba askofu mstaafu Silas Yego kupoteza mali yake kwa kushindwa kulipa deni la shilingi milioni 143. Ujenzi wa bandari huko Kwale unaendelea na naibu rais afunga safari kuelekea ukanda wa Pwani. Na naibu mwenyekiti wa Jubilee David Murathe amshambulia kiongozi wa NARC Kenya Martha Karua. Karibu kwenye habari kamili. Askofu mstaafu Silas Yego wa kanisa la African Inland Church AIC amepoteza kesi ambayo alikuwa anajaribu kukomboa mali yake ya Kileleshwa kuhusiana na deni la shilingi milioni 143 la benki ya Transnational ambalo limeongezeka hadi kufikia milioni 153 kwa kushindwa kulipa. Na ujenzi wa bandari mpya eneo la Shimoni kaunti ya Kwale inayokadiriwa kugharimu bilioni 20 unaendelea bila pingamizi baada ya wawekezaji kukubaliana kuhusu masuala tata. Ujenzi wa bandari hiyo unatarajiwa kubadilisha mandhari ya Kwale hasa uchumi wa baharini. Kwingineko ni kwamba Waziri Simeon Nyachae atazikwa kwenye hafla ya faragha nyumbani kwake kijijini Nyosia, eneo bunge la Nyaribari Chache, kaunti ya Kisii tarehe 15 mwezi huu, na ibada ya wafu itafanyika siku hiyo yenyewe kuanzia saa 3 asubuhi katika uwanja wa Nyanturago. Naibu Rais William Ruto anafunga safari kuelekea ukanda wa Pwani katika kujaribu kuendeleza kampeni zake dhidi ya mswada wa BBI. Ruto anaonekana kuwa mbioni kukabiliana na hatua zinazopigwa na rais na Raila katika kushawishi maeneo kuunga mkono ripoti hiyo. Naibu Rais atakuwa katika eneo bunge la Lungalunga ambapo atakaribishwa na mbunge Khatib Mwashetani huku akitarajiwa kuzuru Nyali kwa Mohamed Ali. Na habari nyingine ni kwamba naibu mwenyekiti wa Jubilee David Murathe amemshambulia kiongozi wa NARC Kenya Martha Karua kwa kupinga mswada wa BBI. Murathe alisema Karua ni mfuasi wa naibu rais William Ruto ambaye anatumika kupiga vita BBI kwa niaba ya UDA. Karua alisema BBI inalenga kuwapa wachache mamlaka na kuwaonya Wakenya dhidi ya kupitisha mswada huo. Na kwingineko ni kwamba waziri wa elimu George Magoha amepuuzilia mbali ripoti ya Baraza la Taifa la Mitihani KNEC ambayo ilifichua kuwa watahiniwa wa darasa la nane walifeli kwa wingi majaribio ya mitihani shule zilipofunguliwa. Magoha amesema utafiti huo utawafanya wanafunzi kukata tamaa ambao alisema ni werevu na wenye bidii. Akizungumza jijini Nairobi, Magoha ameonyesha matumaini kuwa wanafunzi hao wataboresha matokeo hayo kwani mtihani ujao wa darasa katika mtihani ujao wa darasa la nane KCPE. Na polisi huko Mombasa wanalisaka kundi moja la wahudumu wa bodaboda waliomwibia kimabavu mwenye gari mmoja shilingi 500,000 baada ya mwenye gari huyo kuhusika katika ajali ndogo ya barabarani na mmoja wao. Hayo yakijiri, polisi wamewaonya wenye magari dhidi ya kusuluhisha mizozo ya trafiki wenyewe na badala yake kuwahusisha polisi ili hatua za kisheria zichukuliwe. Na ndugu msikilizaji, hatimaye ni kwamba Liverpool walipokezwa kichapo cha pili nyumbani baada ya kuadhibiwa na Brighton. Steven Alzate alifunga bao la kipekee katika mchezo huo awamu ya pili, huku Reds wakihangaika kubuni nafasi za mabao. Liverpool kwa sasa wamepunguza pointi 7 kufikia kileleni mwa msimamo wa ligi kuu baada ya kushiriki mechi zaidi kuliko Manchester United. Na hapo ndipo msikilizaji, ndipo natamatisha habari za sasa awamu ya saa 10 alasiri. Kwa habari hizi na nyingine, endelea kutegea Light FM 99.9. Kwa heri kwa sasa. Jina langu ni Joseph Chengo.
Habari hizi umeletewa kwa hisani ya St. Paul's University. St. Paul's University, the university of choice.